Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu itwayo Muuaji. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya 3 tulipoishia ni pale ambapo mamake mlezi na Raya, Madam P, alikuwa kwenye wakati mgumu baada ya kuambiwa ukweli na Raya kuhusiana na wale watu waliopaswa kuuliwa na Raya. Alikuwa akiumiza sana kichwa kutafakari ni nani wengine ambaye ameingilia suala lao ambalo ni siri ya watu wawili tu, na hivyo ilibidi ampigie simu mtu mmoja ambaye alikuwa akimwamini katika kazi zake. Je, nini kitaendelea? Basi katika sehemu ya 4 ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya 4 ili kujua kisa na mkasa. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jafari Mpole, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Unaweza kutupata kupitia 0677 06 20 12. Simulizi hii na simulizi zingine zozote zile kutokea hapa Simulizi Mix chap kwa haraka unaweza kuzipata kupitia application yetu mpya inaitwa S-Mix. Kwa hiyo sijui wewe ambaye bado hujadownload hii application unasubiria nini? Hebu fanya hivyo bana. Karibu tusonge nayo. Hello madam. Ilisikika sauti nzito ya kidume kwenye simu ya Madam P. Yes, Bullet. Uko wapi? Aliuliza madam. Kuna kazi ya mtu namalizia hapa. Nitakuwa free baada ya dakika 20 tu mbele. Aliongea Bullet. Sawa, ukimaliza nitafute. Kuna kazi nataka nikupe. Aliongea madam. Uwezi kuniambia hapa hapa, maana siko busy sana. Haya, iko hivi. Nahitaji uwe karibu na binti yangu Raya. Yaani umfuatilie takriban siku 3, ujue kama kuna mtu anawasiliana naye. Maana kuna kazi nilimpa ifanye, lakini kuna mtu amemuingizia hiyo kazi. Hivyo nahitaji kujua huyo mtu ni nani. Alisema madam akiwa anampa maelekezo Bullet. Sawa. Nitaanza leo kumfuatilia, usijali. Aliongea Bullet na kukata simu. Muda huo alikuwa ndani ya nyumba ya Abra, anapekua vitu kutafuta kitu fulani hivi. Katika kutafuta kwake alipata kuona kuna flashi moja ikiwa ndani ya drawer. Ikabidi aichukue na kuchomeka kwenye laptop yake na kuitazama. Aliona kuna mafaili ndani ambayo yaliandikwa kwa herufi kubwa. Alipoifungua akapata kuona kuna video ambayo ilikuwa inaonyesha tukio moja, watu wakiwa wamesimama wakitazama bondeni, na punde tu ulionekana mlipuko mkubwa na kuwafanya watu hao watabasamu. Hata baada ya muda waliweza kugeuka na kuonekana wote sura zao, na hapo ndipo Bullet akatambua kuwa ndio flashi aliyokuwa anaitafuta, na muda huo huo akatoa simu yake na kumpigia waziri, na simu ikapokelewa. Mkuu, nimefanikiwa kuipata. Safi sana Bullet, naomba uniletee hapa haraka sana na kusubiri hapa kwangu. Alisikika waziri na kumfanya Bullet afurahi. Alikata simu na kuichomoa ile flashi akaiweka kwenye mfuko wake, kisha akaiweka laptop yake kwenye begi, akalivaa na kuondoka zake. Kule kwa Raya, baada ya kuzunguka kuulizia ofisi inayohusiana na masuala ya usalama wa barabarani kwa njia ya kamera, alipata kuona ilipo ofisi hiyo. Moja kwa moja alielekea hadi kuingia ndani na kujitambulisha kwa kutoa kitambulisho chake. Wakaweza kufahamu kuwa ni askari mpelelezi. Ilibidi awaeleze kilichotokea na kuomba apewe taarifa za matukio yaliyofanyika kwa siku hiyo nzima kupitia ile kamera walioiweka katika sehemu ya barabarani. Kwa kuifahamu kazi ya mwanadada huyo, ilibidi wainyonye data zote ambazo zilikuwa kwenye mfumo wa kamera walioiweka sehemu hiyo na kumwekea kwenye CD ili akapate kujua matukio yaliyotokea siku hiyo. Mpaka ilipoweza kukamilika, walimpatia na kuwashukuru, kisha kaondoka zake kuelekea kwake. Na huku kwa Abra pamoja na Alia walikuwa wakizozana muda huo. Sasa unanizuia nisiondoke hapa? Unataka niibiwe kule nyumbani kwangu? Alioji Abra baada ya kuona Alia alikuwa anamzingua siku hiyo eti asiondoke. Hivi unadhani vitu vyako ni vya thamani kuliko maisha yako? Si umeshaona hapa taarifa za habari zimetangaza kuhusu wale watu waliouawa, na unajua fika wale ni watu waliotumwa na viongozi wa juu wakishirikiana na meneja wako, na hivyo wakikuona uko kwako unadhani watakufanya nini? Maana wanajua wewe ndiye uliotekwa na wale watu watatu na wamekutwa wameuawa. Aliongea Alia akiwa amesimama mlangoni akimzuia Abra kutokuondoka. Yaani ina maana mimi ndo nimehisiwa nimeua? Aliuliza Abra baada ya kutambua hivyo. Hebu nisikilize basi, hakuna polisi wa mtu yeyote anayeweza kujua nani muhusika wa hili tukio, maana hakuna ushahidi wowote ule. Ila watu ambao watahisi kuwa ni wewe ni wale ambao wamewatuma wale watu na wanajua walikuwa mikononi mwao. Hivyo wakikuona ukiwa hai leo, ni lazima watakuandama tu kukuua na Na hawatataka kuripoti polisi, maana wanajua walichokifanya ni kitu cha siri kwao. Na hii ndiyo sababu ya mimi kukuzuia usiondoke leo. Kama kulala, utalala kwa amani humu na utakaa hapa kwa muda wote hadi siku hiyo ya kuandaa tamasha lako, na hapo ndipo utajua ukweli wa wewe, utakuwa salama. Aliongea Alia huku akiwa anamtazama Abra. Maneno yale yalimuingia Abra na kushuhudia Alia akitoka pale mlangoni na kurudi kukaa zake huku akishika kile kinyago chake. Alijikuta anarudisha moyo wake baada ya kutaka kuondoka bila kujua athari za kutoka sehemu hiyo aliyopo sasa. Aligeuka nyuma na kusogea hadi pale alipo Alia, naye akakaa kwenye kiti na kimya cha muda kikatawala kabla Alia kuanzisha mazungumzo. Hebu niambie, ulikuwa na ajenda gani na marehemu baba yangu kipindi kile? Maana nilikuwa nakuona mara kadhaa ukiwa unaongea naye na sikuweza kujua kilichokuwa kinaendelea wewe na yeye. Alioji Alia akiwa anamtazama Abra akiwa amekaa. Katika viongozi ambao walikuwa na upendo kwa raia wake, alikuwa ni baba yako. Alikuwa na moyo pekee sana, na sijui kwa nini kifo chake niliwahi kukisahau kichwani mwangu hadi ulipokuja kunikumbusha tena. Baba yako nilikutana naye hospitalini siku ambayo mama yangu alikuwa amelazwa. Alinikuta nikiwa namlilia sana mama yangu, hivyo aliamua kuja kunisogea na kunifariji. Naikumbuka sana siku ile. Alinipa moyo na tumaini la kupona kwa mama yangu, na nilifurahi sana kwa yeye kuwepo pale. Alijitolea kulipa pesa za matibabu ya mama yangu na kunipa hata namba yake ya simu endapo tu likitokea tatizo niweze kumjulisha. Na hadi baada ya miezi kadhaa kupita, mama yangu alifariki, tukamzika, na hapo ndipo maisha yangu yakaanza upya kujitegemea nikiwa bado mdogo. Nilikumbuka sana ile namba aliyonipa, nikaweza kumpigia baba yako na kumweleza hali halisi. Alinipa pole sana na kuniomba niweze kuonana naye, nami nikafanya hivyo. Nikamtafuta hadi kupafahamu kwenu. Nadhani ilikuwa ni siku ya kwanza kuwaona wewe na mdogo wako Raya siku ile. Na msaada alionipa ni kunikabidhi kwenye kituo cha watoto wanaolelewa kwa msaada wa waziri. Na ndio maisha yangu yakaanzia hapo, huku akiwa ananijulia hali mara kwa mara. Na huko ndipo nilipoanza kujua kipaji changu cha muziki. Na ilikuwa ni kila siku, kila mwezi nazidi kutambua uwezo wangu. Hata siku nilipokuja kumweleza baba yako, alifurahi sana na kuamua kuniunganisha na meneja Tony ili aweze kunisaidia kukuza kipaji changu. Naye alikuwa nami bega kwa bega hadi kwenda studio, tukaanza kurekodi nyimbo zangu, na huku ndipo nilipoaminisha jinsi gani najua kuimba. Taratibu tu nyimbo zangu zikaanza kutoka na kusikilizwa maredioni huko, na hapo ndipo nilipoanza kufahamika. Miaka ilizidi kwenda, nikajikuta naanza kujizoelea umaarufu nikiwa na umri mdogo sana. Baba yako akaniahidi nitafanikiwa zaidi hata hapo nilipokuwa awali. Nakumbuka siku hiyo meneja Tony akaniahidi wiki ijayo tutafanya mpango niweze kuonesha show siku ya sherehe kwenye ikulu ya rais. Tena na swala hilo alikuwa anashirikiana na waziri Abasi pamoja na mwenzake Kada, ambalo walitaka swala hili baba yako asijue kabisa. Sikujua maana yao ilikuwa ni nini, lakini nilifurahia tu kuambiwa natakiwa nikaoneshe show mbele ya rais Ikulu. Yaani nilikuwa na hamu sana siku hiyo ifike, na nikawa na shauku ya kuonana na rais. Huenda ikawa ndio baraka za kufungua milango ya safari yangu ya kimuziki. Nilimwambia nisimwambie mtu yoyote, hata waziri pia sikupaswa kumwambia. Nami nilinyamaza kimya, sikuweza kumwambia hata baba yako kama nimeandaliwa siku hiyo Ikulu. Kumbe walikuwa na lengo lao bwana. Walipanga kummaliza baba yako siku hiyo ya sherehe. Nakumbuka siku hiyo Waziri Kada alinifuata na kuniambia kuna mambo naweza kuyaona kwa macho na natakiwa ninyamaze kimya nisiongee. Sikujua na maana gani, lakini nilimuitikia tu ili maongezi yaishe. Niliandaliwa vizuri kama msanii anayekwenda kuonesha show yake siku hiyo. Na kitu pekee ambacho huenda leo nahisi ndicho ninachofuatiliwa ni video ya tukio zima la ajali hiyo. Siku ile nilikuwa na kamera yangu nikirekodi kuanzia safari yetu iliyoanza kuelekea Ikulu. Meneja Tony aliniona nikichukua video na alifurahi sana kuona nachukua kumbukumbu. Lakini ghafla niliona gari moja linatupita kwa kasi kuonesha kwamba limefeli breki. Lilienda mbele na mwishowe likaporomoka kwenda chini ya bonde moja hivi. Yaani hadi moyo wangu ukadunda sana kwa uoga. Nikiwa sielewi kimetokea nini, kamera yangu ilikuwa ikiendelea kuchukua matukio hayo bila mimi kujua. Lakini punde tu niliona gari letu likipaki pembeni na kuona kuna gari lingine linakuja likasimama kwa nyuma yetu, na walishuka watu wanne mule ambao niliwafahamu. Alikuwa ni Waziri Abasi, Kada, Tajiri Adriano na mwingine sura yake ilinipotea. Sikuweza kumfahamu vizuri. Na hata meneja wangu naye alifungua mlango na kutoka nje, kisha akaungana na wenzake. Wakisogea hadi pale kuangalia lile gari lilipoporomoka, tuliona mlipuko wa ghafla ukitokea kule chini, kuonesha gari lile lilikuwa limeteketea kwa moto na kuwafanya wale wote wafurahi. Nilikuwa nimebaki tu nikishikilia kamera yangu nikiwa kama nimeshikwa na butwaa baada ya tukio hilo. Mpaka baada ya muda kadhaa waliweza kurudi kwenye gari lao na meneja wangu akaweza kuingia kwenye gari na kunitoa uoga. Akaniambia nisiogope lolote, huku akinihakikishia siku ya leo nitakuwa maarufu.
Safari iliendelea, lakini nikawa na wasiwasi. Sikuweza kutambua ni watu gani waliweza kupata ajali ile hadi tulipofika Ikulu na kuona watu wengi huku burudani zikiendelea, ndipo nikaanza kusahau kile kilichotokea. Na baada ya muda niliweza kupatiwa nafasi ya kuweza kuonesha show mbele ya rais, na nilionyesha uwezo wangu siku hiyo hadi nikamnyanyua rais kunitunza. Na hiyo ndio ikawa safari yangu ya maendeleo kwenye muziki wangu, maana nilitangazwa kila kona ya taifa hili, na baada ya miezi kadhaa nikawa mtu maarufu sana. Na kipindi hicho ndio ikatoka sakata la kukutwa gari lilionekana kuanguka huko mabondeni, na ilipochunguzwa tu ilitambulika ni gari ya waziri. Moyo wangu ulienda mbio baada ya kujua kumbe tukio lile alifanyiwa waziri ambaye ni baba yako, mtu ambaye alinisaidia sana kipindi hicho nikiwa mdogo. Iliwekwa hata siku ya maombolezo kwa kupotea kwa waziri huyo wa nchi na familia yake yote. Niliumia sana, lakini sikuwa na jinsi, nikaanza maisha yangu upya tu. Kuna siku nikiwa na meneja wangu, nilikuwa naangalia baadhi ya show zangu zilizorekodiwa kwenye kamera yangu. Sasa wakati natafuta zile video, ndipo nikaona ile video siku ile tunaenda Ikulu. Niliona ni ya kawaida, kumbe iliweza kurekodi kila kitu kilichotokea siku ile. Lakini meneja yangu alishangaa kuona hivyo na niliamua kuizima. Alinishauri niweze kuivuta video hiyo haraka, nami nikamwahidi kufuta. Lakini aliponipa tu upenyo kidogo, niliweza kuiweka kwenye flash, kisha nikafuta ile video kwenye kamera ile ya meneja wangu, na akaona kweli nimefuta. Na huo ndio ukawa ushahidi wa tukio hilo. Nadhani wana wasiwasi bado kama ninao ushahidi huo. Ndio maana wananifuatilia hadi sasa kujua ni kweli au la. Aliongea hayo Abra akimweleza kila kitu Alia ambaye alipata kujua ukweli. Alia alishusha pumzi baada ya kuambiwa maelezo hayo na Abra. Ilibidi ageuke nyuma na kuchukua bastora yake kisha akasimama. Abra kuona hivyo akajua anauliwa, ikabidi anyanyue mikono yake juu kuomba msamaha. Naomba ukae hapo, usiondoke, naelekea kwako sasa hivi. Hebu niambie flash umeiweka wapi? Aliongea Alia akiwa anamtazama Abra. Niliweka kwenye drawer ambayo nahifadhi kumbukumbu zangu, alisema Abra akionyesha kuwa na wasiwasi, huku mikono yake akiwa amenyoosha kwa juu. Sawa, naomba usiondoke hapa, lakini kuwa na amani, aliongea Alia kisha akachukua kinyago chake na kuondoka zake. Abra alibaki akimtazama hadi alipotokomea, naye ndio akapata kushusha pumzi yake, maana alikuwa na hofu ya kupigwa risasi jamani. Abra alirudisha sura yake kutazama zile picha pale ukutani na kuweza kutambua sasa kumbe wale wote waliobandikwa pale wanapaswa kuuawa kutokana na kushirikiana kutengeneza ajali ile. Daise, Mungu ni mkubwa sana. Kumbe Raya ni mmoja wa mabinti wa yule marehemu waziri. Da, Mungu ashukuriwe kwa kweli. Aliongea Abra baada ya kutambua ukweli kwamba wawili wale walikuwa ni ndugu na ndio watoto wa marehemu waziri ambaye aliwahi kumsaidia kipindi kile akiwa mdogo. Lakini muda ule Bullet aliweza kufika nyumbani kwa waziri Kada na kumkuta akiwa amepumzika. Alisogea hadi pale kumkabidhi ile flash, huku akiitoa laptop yake akiiwasha na kumpatia waziri. Aliichukua na kuichomeka flash ile, akaweza kuifungia na kukutana na video ambayo ilikuwa ni ya kweli, inaonyesha jinsi walivyokuwa wanatazama ile gari ikiwa inalipuka kipindi kile ambacho walifanikiwa kumaliza waziri ambaye ni baba yake na Raya pamoja na Alia. Yaani huyu mtoto mshenzi sana. Kumbe miaka yote hiyo alikuwa na ushahidi ambao ungetuweka sisi mahali pabaya. Hii ni kazi kubwa sana umeifanya Bullet. Nitakupenda kwa hili. Sasa hapa nataka nikupe kazi nyingine ambayo na utapata kunufaika kupitia video hii. Hawa wote unaoona hapa wana pesa za kutosha tu. Yaani ni matajiri. Nadhani baadhi yao unawafahamu. Sasa hebu piga pesa kupitia hii video. Waambie unapeleka ushahidi polisi. Najua watatoa pesa nyingi tu ili ushahidi huu ufutike. Nadhani ndipo utakapopiga pesa hapo. Lakini fanya ufanyavyo, huo ushahidi unarudi kwangu hapa. Muhimu ni kuwa makini tu. Aliongea waziri akiwa anacheza mchezo na Bullet. Alimuelewa na kufanya kile ambacho ameambiwa. Alichomoa waya kwenye simu yake na kuweka kwenye laptop, kisha akaituma kwenye simu yake video nzima ikapata kuingia. Hakuna haja ya kutembea na flash hiyo. Wewe kaa nayo, mimi nitasumbuana nao ikiwa humu humu kwenye simu yangu. Nitaziweka kwenye flash zingine niwauzie. Aliongea Bullet akiwa ni mwenye kujiamini sana, na waziri akamwelewa. Alimpatia namba za watu wote ambao wanahusika kwenye tukio zima la mauaji. Muda huo huo ilibidi aanze kumtumia tajiri Hamza nusu video ikiwa anaonyesha tukio lile, kisha akambatanisha na maneno ya vitisho, akiamini atakaposoma tu mhusika atamfuata tu. Alipofanikisha hilo, hakutaka tena kukaa pale, aliaga na kuweza kuondoka zake. Kada alifurahi sana kuona sasa anaweza kuwa na amani. Raya baada ya kuweza kufika kwake, Aliweza kuelekea katika chumba chake na kazi moja kwa moja akachukua laptop yake. Baada ya kuiwasha, akaweka LCD ambayo alipewa kule kwenye ofisi ya mawasiliano ya CCTV. Alipofungua tu, alipata kuona mafaili mengi yakionyesha video za matukio mbalimbali ya siku hiyo. Hivyo akawa na kazi ya kuisaka video husika. Ilimchukua muda mrefu sana. Hata baada ya kuzipekua, akapata kuona tukio moja, akiona gari moja likisimama mbele baada ya kuovertake gari la pembeni. Kisha lisimama muda mchache, alipata kushuka mtu kwenye gari na kufuata ile gari iliyosimama mbele yao. Ajabu ni pale ambapo alipofika kwenye ile gari na kuinama kumtizama dereva wa gari hilo na kupata kukatwa shingo na kumfanya ashikilie shingo yake, na punde tu akadondoka. Raya alipoona tukio hilo tu akajua ndio tukio ambalo amekuwa akilifuatilia kwa umakini. Baada ya muda aliona watu wengine wakishuka kwenye lile gari baada ya kumuona mwenzao ameshambuliwa. Na hapo ndipo mhusika akatoka kwenye gari lake akiwa amevalia maski usoni mwake. Hapo ndipo Raya akafahamu kumbe muuaji wa tukio hilo ni yule yule mtu ambaye aliwahi kuonana naye siku zile za nyuma. Alipata kuona jinsi akipambana vile, na muda mchache akaweza kuwamaliza watu wote wale. Baada ya sekunde kadhaa alipata kuonekana mtu akisogea pale karibu na muuaji yule, na Raya ilibidi asogeze macho yake vizuri kutazama. Alishtuka sana baada ya kumwona Abra akiwa amesimama pale anaongea na msichana yule kuonesha wanafahamiana. Hata baada ya muda aliweza kushuhudia msichana yule akisogea na kukata kamba ambazo Abra alikuwa amefungwa mkononi, na baada ya muda waliweza kuingia kwenye gari pamoja na kuondoka. Ilibidi arudishe nyuma kipande kile aitazame vizuri, akapata kuona ni Abra ndiye ambaye alikuwa amefungwa kamba mikononi na yule muuaji ndio alizifungua kwa kukata na kisu. Ina maana Abra ametoka hospitalini na imekuwaje? Mbona kama amefungwa kamba mikononi mwake na yule muuaji ndio amezifungua na kupanda kwenye gari pamoja na kuondoka? Ni maswali ambayo Raya alikuwa akijiuliza bila kuelewa imekuwaje. Alikaa karibu robo saa akilitafakari tukio hilo huku akichekecha akili yake kutaka kujua ukweli. Hili swala ni zito na lina upana wake, inipasa kulifuatilia kwa umakini sana, aliongea Raya akiwa mwenyewe akichekecha akili yake. Hakuona haja ya kuendelea kukaa pale. Aliinuka na kuanza safari ya kuelekea hospitalini kule ambako Abra aliweza kulazwa ili akapate uhakika wa kazi yake ambayo anataka kuanza kuifanya. Aliweza kupanda kwenye gari yake na safari ya kwenda hospitali ikaanza. Lakini pembeni alipata kuonekana yule Bullet akiwa maeneo hayo juu ya pikipiki amejibanza akitazama gari lile lililokuwa linaondoka. Akaanza kazi ya kumfuatilia Raya kama alivyopewa kazi hiyo na Madam P. Muda huo matajiri wawili Lomeo pamoja na Moria walikutana wakiwa wanafanya biashara zao, huku mazungumzo yao yakiendelea kama kawaida. Na tangu walipofahamu kuhusu wenzao wanavyouliwa kwa mazingira ya ajabu, walionyesha uoga waziwazi kuona kwamba na wao ni lazima kifo hicho kitawafika tu endapo hawatajisaidia. Hivi unadhani hili swala kuna mtu ambayo atatetea swala hili pamoja na mwenzake? Hapa kila mmoja anajitetea mwenyewe, japo sisi tumetengwa na wenzetu, maana si kweli hakuna mikakati ambayo wameipanga, na hivyo hatupasa sisi tusimame wenyewe, maana ili swala litafika mahali itakuwa ni kazi sasa kujisaidia mwenyewe, tunabaki kusubiri kifo kama wenzetu, alisema Moriel akiwa anamtazama mwenzake tajiri Lomeo. Hilo nilitambua tu mapema baada ya kumwona Adriano akiwa sambamba na Waziri Kada muda mwingi sana. Yatupaswa kuangalia kinachotuhusu sisi na ni namna ipi ya kulizima hili swala, aliongea Lemo huku akiwa anavuta shisha yake. Mimi niliona njia sahihi ni kumpata mtu ambaye atakuwa na mawasiliano ya kuwatambua wauaji hata hapa mjini. Nadhani nikipata orodha ya wauaji wa siri wa taifa hili, nadhani itakuwa ndio njia nzuri ya kumtambua mhusika, alisema Morei na kuendelea. Hii kazi tumpatie DIT, nadhani yeye ndio atapata kujua zaidi, aliongea Morei akiwa anamtazama mwenzake. Alikubaliana na wazo hilo na ikabidi wampe kazi hiyo muuaji mmoja anayejiita DIT. Walinyanyua simu kumjulisha waweze kutana naye ili wampe kazi hiyo. Upande wa Alia, baada ya kufika nyumbani kwa Abra, aliingia mlango wa uani. Alikuwa yuko makini sana kuhakikisha usalama wake, maana palikuwa kimya sana. Alipiga hatua hadi kuelekea chumbani.
Na alipoingia tu alishangaa kuona kumevurugwa sana, hali iliyomfanya ashtuke kuona hali hiyo. Na alipotazama kwenye drawer alipoelekezwa, alipata kuona iko wazi. Hapo alisita kidogo. Baada ya kuona hivyo, ilibidi asogee pale na kuanza kupekua mule ndani kuiangalia hiyo flash, lakini hakuweza kuiona kabisa. Aliangaza macho yake huku na kule kutafuta bila mafanikio. Alirudi nyuma kwanza na kuangalia chumba kile jinsi kilivyo. Mbona kama ameingia mtu humu? Ina maana huyu mtu alikuja naye kuitafuta hii flash? Nachoka sasa. Alikasirika sana Alia baada ya kufahamu amewaiwa. Kitu alichokuja kuchukua tayari kimeshachukuliwa tayari muda mrefu. Ilibidi aondoke zake tu baada ya kutambua amechelewa kwenye jumba hilo. Raya naye baada ya kufika hospitali alielekea kwenye kile chumba ambacho Abra aliweza kulazwa pale kwa matibabu. Ajabu, alipata kuona kipo wazi, tena hakukuwa na dalili zozote za kuwepo mgonjwa yoyote pale. Ilibidi aelekee kwa dokta mkuu ambaye alikuwa akisimamia matibabu ya msanii huyo. Na alipofika aliweza kupewa taarifa kwamba meneja wake alikuja na kuwaeleza kwamba wamemchukua mgonjwa wao na amesaini kabisa kwamba Abra ameondoka hapo. Swala hilo lilimchanganya sana Raya na kuamua kuondoka zake hadi kwenda kwenye gari lake. Alibaki akijiuliza maswali ambayo hakuweza kuyapatia majibu ya haraka. Ina maana Abra alitekwa akiwa hapa hospitalini au alikuwa mikononi mwa meneja wake? Na hapa kuna ulazima kujua ukweli wa hili swala. Wacha niende kule kwa yule msichana nikapate kuhakikisha kama kweli yupo kule. Aliongea Raya na kuwasha gari lake kuelekea kwa Alia kule ambako awali waliweza kufika wakakutana. Bullet alikuwa zake nyuma tu akiwa anamfuata Raya kila anapoenda, lakini muda huo huo akapata kuona namba kwenye simu yake. Alikuwa ni tajiri Hamza. Naomba tuonane uweze nipatie hiyo video, nitakupa kiasi chochote unachotaka. Bullet alicheka sana baada ya kutambua kuwa alimpa mtihani mgumu sana Hamza. Ni baada ya kumtumia kipande kidogo cha ile video aliyopewa na Waziri Kada. Alilitazama gari la Raya likiwa limetokomea na kuamua kuachana na kazi hiyo kwanza ili akakutana na tajiri Hamza aweze kupewa pesa. Huyu mpuzi video hii ya miaka na miaka ametolea wapi? Aliuliza Adriano akiwa pamoja na Hamza. Aliweza kuoneshwa kipande cha video ile na kufahamu walikuwa ni wao kwenye tukio hilo. Yaani ikija kusambaa hii itakuweka kwenye kashfa nzito sana na kufikishwa sehemu mbaya kweli kweli. Bora aje tumalizane naye maana ni tatizo hili. Aliongea Hamza huku akiwa ameshika simu yake. Aliangalia tena ile video na kuona jinsi walivyokuwa wakifurahia mara baada ya gari la waziri na familia yake kulipuka. Safari ya Raya iliweza kufika tamati baada ya kufika sehemu husika. Alipaki gari lake pembeni na kuanza kuelekea kwenye ile jengo ambalo anakaa yule muuaji. Hata alipofika aliweza kufungua mlango bila kubisha hodi. Alipogeuka tu alishangaa ngumi nzito ikitua usoni mwake na kumfanya dondoke chini na kupoteza fahamu. Jamani, hapo sasa alikuwa ni Abra aliyeachia ngumi hiyo. Alipotazama vizuri alishangaa kumuona Raya. Oh shit, kumbe ni Raya. Mungu wangu. Abra aliamake, maana alijua amevamiwa na mtu baki na kuweza kujua kwamba ni Raya ndiye aliyeingia hapo. Ilibidi amnyanyue na kumpeleka kitandani akapate kupumzika hadi hapo atakapopata fahamu zake. Aliwasha feni na kufunga chumba hicho, akaelekea zake kufanya mazoezi ili aweze kuwa fiti. Muda mchache kupita, Alia aliweza kuingia na kumkuta Abra akiwa anaendelea na mazoezi. Ikabidi amfuate hadi pale alipo na kukaa. Abra alipomwona Alia amefika, ilibidi aache mazoezi na kumsogelea pale alipo. Taya, vipi huko? Umeiona? Aliuliza Abra akiwa anamtazama Alia. Wamechukua. Nimefika nimekuta chumba chako kipo ovyo ovyo na drawer yenyewe nimekuta ikiwa wazi kabisa. Nimejaribu kuitafuta sehemu nyingine sikuipata, ndo nikaamua kurudi zangu tu. Alisema Alia. Alionyesha kuchoka kwa kile alichokutana nacho. Abra alishangaa sana baada ya kuambiwa hivyo. Ina maana nyumba yangu imevamiwa? Aliuliza Abra bila kujibiwa kwa wakati. Baada ya muda Alia alitoa sauti yake huku akimtazama Abra. Nadhani walichokuwa na kihitaji ni hicho tu na si chongine. Wamefanikiwa kuipata flash na kwa vyovyote vile watakuwa ni hawa hawa wahusika wa ile video ulioniambia. Alisema Alia na kumfanya Abra atafakari swala hilo. Basi kama ndo hivyo atakuwa ni meneja Tony, maana yeye ndio alikuwa akijua kuwa kuna video kama hiyo. Alisema Abra. Yawezekana ni yeye au mwingine. Kama alishaeleza hapo awali na haya mauaji yanayoendelea kufanyika kwao, ni wazi kwamba watakuwa wanahisi nimewafahamu kupitia video ile.
Hivyo ni lazima wapoteze ushahidi huo, wakihisi watakuwa salama. Alizungumza hivyo Alia, na maelezo hayo aliyozungumza yalimwingia akilini Abra. Walikaa wakiongea mambo kadhaa ambayo walipanga kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Na nilitaka nisahau, unajua Raya amekuja. Aliongea Abra na kumfanya Alia akodoe macho akiwa anataka kuvua kinyago chake. Ba, alikuona? Hajaniona, ila aliingia kwa kushtukiza, nikampiga ngumi ya uso akapoteza fahamu. Sikujua kama ni yeye, na yuko chumbani kwako, nimemlaza pale apumzike kwanza. Aliongea Abra na kumfanya Alia anyanyuke haraka baada ya kusikia ndugu yake amepoteza fahamu. Alikifunga kinyago chake usoni na kuelekea huko chumbani. Abra naye akanyanyuka na kumfuata. Aliweza kumwona ndugu yake akiwa amelala huku akionekana kuumia kidogo usoni kutokana na ngumi aliyopigwa na Abra. Siku nyingine huwa namtazama mtu kwanza kabla ya kuchukua maamuzi. Ungekuwa na silaha sasa, si ungemuua kabisa dada yangu. Aliongea Alia akionekana kuumia kwa kile alichofanyiwa ndugu yake. Bullet aliweza kufika nyumbani kwa Hamza baada ya kupewa maelekezo ya kufika. Alikuwa mwenye kujiamini sana baada ya kutambua kile ambacho ameitiwa ni muhimu sana. Alikaribishwa mpaka ndani na kuweza kuonana uso kwa uso na tajiri mwingine Adriano akiwa amekaa kwenye sofa akimtazama. Hakuwa na shaka, alisogea na kuketi kwenye kiti. Alivua begi lake lililokuwa na laptop ndani yake na kubaki kuwatazama vigogo wale. Okay, bila shaka kila kitu kinajulikana hapa, nini kimetukutanisha hapa, si ndio? Sasa naomba unipatie hiyo video nikupatie mzigo wako. Aliongea maneno yale Hamza huku akiwa ameshika briefcase lake. Alilinyanyua na kuliweka mezani, kisha kalifungua kumuonesha Bullet. Bullet alitabasamu sana baada ya kuziona pesa zile. Upo sawa na kile kiasi ulichoniahidi kunipa? Aliuliza Bullet. Uko sawa kabisa, alisema Hamza, na Bullet akasogeza mkono wake kwenye lile briefcase lake, lakini Hamza liliwahi na kulisogeza kwake. Hii ni biashara ise, nipe nikupe, ndio kitu kinachoendelea hapa, aliongea Hamza akionyesha kuwa makini na pesa zake. Bullet alitabasamu kisha akachukua laptop yake na kuiweka pale mezani ikiwa imewashwa. Alitoa flashi kisha akaichomeka na kuweza kuonekana mafaili. Alifungua faili moja na kuweza kuonekana video. Alimgeukia Hamza ambaye alisogeza na kuplay na kisha ikaanza kuonesha tukio lile ambalo walishuhudia wote, gari la waziri likiteketea kwa moto. Walitazama na kuona ni kweli ulikuwa ni ushahidi wa aina yake ambayo ungeweza kuwapeleka pabaya. Hamza haraka akachomoa ile flash. Hapa sasa tumemalizana. Pesa zako hizi hapo. Nami nabaki na hii flash. Tumemaliza biashara. Aliongea Hamza akirudi nyuma kuegemea kochi baada ya kupata kile alichokitaka. Makubaliano yetu ni mimi na wewe, na nilitaka kuonesha kila mmoja wenu peke yake ili ajikomboe kwa malipo yake. Mr. Adriano sikujua kama yuko hapa. Laiti ningejua nisingelikuja hapa. Hivyo kama naye ameshuhudia hili na ameona, basi pesa hapa lazima iongezeke ndio tuelewane. Aliongea Bullet akionesha kumaanisha kile alichokisema. Acha biashara yako kipumbavu wewe. Yaani pesa zote hizo unazopewa na unataka bado nikupe na mimi eti kwa sababu ya hiyo video tu? Adriano alipandisha jazba baada ya kuona sasa wanapigwa pesa. Hapana Bullet, ila hatuna nyingine, hizo zinakutosha kwa hili swala na kuomba tuishie hapo. Aliongea Hamza na kuweka nne miguu yake. Kumbukeni kila mmoja wenu lazima hii video ilipie pesa. Sasa kama nyinyi mmekaidi kulipia hii, nitaituma mitandaoni ili ushahidi uweze kujulikana. Msidhani kwamba kuwapa hiyo flash ndio video haipo tena. Hapana. Alisema Bullet na kuonesha simu yake, wakapata kuiona ile video. Na kuishia hapo tu. Akakokota laptop yake na kufungua faili moja na kuonesha ile video pia. Walibaki kushangaa kuona kumbe video bado ipo mkononi mwa Bullet. Yaani hata ule mkao wa nne kwa Hamza ulivurugika baada ya kutambua kwamba flash ile haina maana. Yaani hata kama waliipata. Sasa napata hizo pesa au sipati? Aliuliza Bullet, lakini safari hii akiwa ni mwenye kujiamini kwa kile alichokisema. Adriano alimtazama Hamza ambaye naye alibaki kukodoa mimacho na kumtazama. Baada ya muda kwenda, Raya aliweza kurudisha fahamu baada ya muda mrefu kuwa kitandani. Aliangaza macho yake huku na kule, lakini hakuweza kufahamu sehemu alipo. Ilibidi anyanyuke kuweza kukaa kwanza, huku akivuta kumbukumbu mara ya mwisho ilikuwaje hadi kuweza kufika hapo. Ndipo alipopata majibu mara baada ya kutambua aliingia katika jumba la yule mwanadada muuaji. Haraka kanyanyuka pale kitandani na kuanza kutoka mule kuangalia kama atapata kuona mtu. Alipotoka tu alipata kusikia sauti ya mtu akiwa anafanya mazoezi. Taratibu akawa anasogea eneo hilo. Alipata kumuona mwanaume akiwa anaruka kamba ili kuweka mwili wake sawa. Alisogea karibu yake na alipata kushangaa baada ya kumuona Abra akiwa pale. Hata Abra pia alimuona na kuacha mazoezi yake na kubaki kumtazama Abra. Hata yeye alipomuona aliacha mazoezi yake na kubaki kumtazama tu. Abra, ni wewe? Alishangaa Raya akiwa anamtazama Abra. Mwenyewe alitabasamu tu na taratibu akamsogelea Raya. Ndio, ni mimi Raya. Aliongea Abra na kufanya Raya msogelee pale na kupeleka mdomo wake kwenye kinywa cha Abra ambaye naye aliupokea kwa uba zito jamani. Na hapo sasa walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu tu na walikuwa wakifanya kwa siri. Hakuna ambaye aliweza kufahamu mapenzi yao. Nimekuwa na wasiwasi sana juu yako tangu siku ile ambapo ulipigwa risasi kule. Nimejitahidi kuficha huzuni yangu lakini moyo uliniuma sana. Pole sana Abra. Aliongea Raya akiwa anamtazama Abra. Alifurahi sana kumwona na mjali. Naomba unisamehe kwa kuweza kukupiga hadi kupoteza fahamu zako. Sikuona kama ni wewe. Aliongea Abra na kumfanya Raya tabasamu tu. Usijali. Haya, niambie, imekuwaje hadi umefika hapa? Raya alimuuliza Abra na kumfanya achukue wakati kwenye kiti kwanza, kisha akaendelea na mazungumzo yao. Nilitekwa Raya. Ulitekwa na huyu mwanamke anayekaa humu? Aliuliza Raya. Hapana. Ni watu ambao sikuweza kuwafahamu. Waliniteka kule hospitalini na kuniendesha kwenye gari lao, kisha wakanifunga kamba na hata sikujua wapi wananipeleka. Maana nilijaribu kuwauliza lakini nikaambulia kupigwa tu. Namshukuru Mungu huyu dada alikuja kunisaidia, akapambana nao na kuwamaliza wote na ndio kunileta hapa kwa usalama zaidi. Aliongea maneno yale Abra akimweleza mpenzi wake. Umemwamini? Aliuliza Raya. Ndiyo, namwamini sana na nadhani hata wewe utamwamini. Aliongea Abra, na muda huo huo Alia aliweza kufika hapo na aliweza kuficha sura yake. Raya alipomuona aliweza kutambua kuwa ndiye yule ambaye alionana naye. Karibu Raya, nilitegemea utafika tu hapa. Alia aliongea akiwa mwenye kujiamini sana. Alikaa kwenye kiti na kuungana nao kwenye mazungumzo. Awali nilikuficha, lakini nimeona si vibaya kukujulisha muda huu. Brian ni mpenzi wangu na nampenda sana, alisema Abra akiwa anamtazama Alia. Alitabasamu tu na kuwatazama. Nilijua hilo tokea awali, nami sikutaka kujua kama nalifahamu. Aliongea Alia na kushuhudia Raya akiwa anamtazama sana. Nakumbuka niliongea na wewe na nikakukataza ile jambo usifanye, na ukasema unapewa idhini na Madam P. Nilienda kumuuliza na kuweza kukutambua kabisa, na akasema hajamtuma mtu yoyote yule. Sasa wewe ni nani na hadi umeamua kufanya kazi niliyotaka nifanye mimi? Aliuliza Raya akiwa anamtazama Alia. Mimi pia napasa kuifanya kazi hii, maana nimepoteza wazazi wangu pia kama wewe ulivyopoteza. Aliongea Alia akiwa anamtazama ndugu yake. Lakini maneno yale yalimshtua sana Raya baada ya kusikia hivyo. Unamaanisha nini kusema hivyo? Aliuliza Raya huku Abra akiwa anawatazama baada ya kujua alichomaanisha Alia. Ninaifanya hii kazi ya kuhakikisha kila mtu ambaye alihusika na kifo cha wazazi wangu nao wanapotea kwenye taifa hili. Aliongea Alia na taratibu akaanza kukivua kile kinyago chake jamani. Alikiweka chini na kumtazama Raya aliyekuwa amebaki ameduaa baada ya kumwona Alia kwa mara ya kwanza. Sura zao zilionyesha wazi kuwa ni mapacha wenye kufanana kila kitu. Ndio maana nimehakikisha sikuweki kwenye matatizo dada yangu. Wewe ni askari na ni mpelelezi, hivyo kazi hii kubwa usingeweza kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Ndio maana kila unachokipanga kufanya basi mimi huwa ni wa kwanza kukamilisha hilo. Raya, ni mimi Alia, ndugu yako. Nipo mzima kabisa. Wametuulia wazazi wetu. Aliongea Alia kwa uchungu huku machozi yakimtoka jamani. Raya akabaki kumshangaa tu, maana hakuamini kama kweli dada yake ni mzima. Alikuwa anatambua amepoteza familia yake nzima, yani wazazi wake pamoja na dada yake huyo, lakini leo wanapata kuonana pamoja tena. Do, Alia, ni wewe dadangu? Aliuliza Raya huku machozi yakimlenga. Lakini aliitikia kwa kutikisa kichwa na Alia akiwa anausogeza mkono wake kumshika ndugu yake. Alijikuta ananyuka pale alipokaa Raya na kumkumbatia dada yake. Siamini Alia, ni wewe kweli jamani? Nilikuwa nakuona ni muuaji, kumbe ni wewe dada yangu. Aliongea Raya akionyesha furaha. Aliongea Raya akionyesha furaha kwa kuweza kumuona dada yake jamani. Na Abra aliweza kuachia tabasamu murwa.
baada ya kuona ndugu hao wawili waliweza kutambuana siku hiyo. Ilikuwa ni furaha iliyochanganyika na majonzi jamani. Majonzi ya kukumbuka kifo cha wazazi wao kilichosababishwa na watu ambao kwa sasa ni viongozi na wengine ni watu wakubwa kifedha. Ni mambo mengi sana waliongea kuhusu maisha yao ya sasa na hata kupanga mikakati namna ya kuwamaliza wale wote waliohusika. Wakiwa kwenye mikakati hiyo, television ilipata kuonesha uchunguzi uliofanyika siku kadhaa nyuma kutokana na mwili wa Waziri Abasi kuweza kuonekana chini karibu na hoteli hiyo maarufu yenye hadhi. Taarifa zilieleza kifo chake kikiwa kimesababishwa na mshtuko hadi kupelekea waziri huyo kuanguka. Hata hivyo, maziko yake yalitangazwa kuwa siku ya kesho na mwili wa waziri huyo upate kwenda kuzikwa. Alia baada ya kusikia taarifa hiyo, aligeuka na kuwatazama wenzake. Jamani, nadhani siku ya kesho watu wengi watafika msibani na hata hawa tunawatafuta lazima watakuwepo. Ili swala naomba nisikuhusishe Raya wewe kuwa pamoja na wenzako kwenye kazi ya kudumisha ulinzi. Niachie mimi kazi. Mmoja kati yao lazima amfuate mwenzake alipoenda. Aliongea Alia akiwa mwenye kujiamini sana na kumtazama Abra. Nadhani muda wako bado wa kutoka. Unapaswa kuwepo hapo kwanza, na wiki ijayo tutaanza kazi tuliyopanga. Aliongea Alia. Walimuelewa na kukubaliana naye katika mambo aliyopanga kuyafanya. Lengo lao kwa sasa ni moja tu, kuhakikisha wanaomaliza wote. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa Raya. Hakutaka kwenda popote hadi giza lilipoanza kuingia. Alipigiwa simu na Inspector Lee kutaka kujua ni wapi amefikia kwenye kazi yake ya kumpata muuaji anayezidi kuleta kizaazaa katika vifo vya baadhi ya viongozi na watu mashuhuri. Lakini Raya alimpa moyo kwamba yupo kwenye kufuatilia suala hilo na kuahidi atalikamilisha. Walibaki wanatazamana tu ndugu wawili, Raya pamoja na Alia, baada ya kusikia kile alichokuwa kikizungumza na Lee. Muda ulifika, ilibidi Raya arejee zake nyumbani na kuagana na mpenzi wake Abra pamoja na Alia. Alitoka zake nje na kuelekea kwenye gari lake na safari ya kuanza kuelekea kwake akiwa na furaha sana siku hiyo. Siku iliyofuata, maandalizi ya kwenda kumzika Waziri Abasi yalifanyika. Askari walitanda kila kona ya barabara ambalo litapitishwa jeneza la kiongozi huyo, huku ulinzi ukizidi kumiminika, magari ya wanajeshi yakiwasili kuweka ulinzi eneo hilo. Wananchi walikuwa pembeni tu wakisimama kusubiri msafara huo waweze kupita umwage waziri huyo kwa mara ya mwisho. Magari ya viongozi na matajiri wakubwa walijiandaa vyema kuweza kuongozana na gari ambalo linabeba jeneza la waziri. Hamza pamoja na Adriano walikuwa pamoja kwenye gari moja, na huku Mary pamoja na Lemo wakiwa ndani ya gari na wao wakihudhuria msiba huo wa mwenzao. Msiba huo umewagusa sana watu. Kweli jamaa alikuwa anapendwa sana na watu. Aliongea Male akiwa kwenye siti ya nyuma ya gari pamoja na Lemo, huku akiwa anaendeshwa na dereva. Lazima watu wajae. Si unajua ni kiongozi mkubwa huyu wa nchi, hivyo kuna watu waliofanyia mambo makubwa unajua. Aliongea Lemo. Lakini punde tu kaingia ujumbe katika simu ya Lemo. Alitoa simu yake kutoka mfukoni na kuona ni ujumbe wa mtandao wa chat. Ilibidi aufungue ujumbe huo na kuona kuna kipande cha video kimetumwa. Alipofungua kuangalia, alipata kuona tukio ambalo alilifanya miaka mingi nyuma. Alishtuka sana kuona hivyo na kukaingia ujumbe wa maneno. Ukitaka ushahidi huu nifuate, tuwasiliane wewe peke yako ili tuyamalize. Ulikuwa ni ujumbe ambao ulimfanya moyo wake umdunde Lemo jamani. Na muda huo huo Male akapata kusikia ujumbe ukiingia kwenye simu yake, ikabidi ausome naye. Wewe ndio kwanza kukuuliza, nikuue vipi? Haya, nikuulie hapa msibani au nikuulie huko unapotaka kukimbia? Ulikuwa ni ujumbe uliomfanya Lemo ashtuke baada ya kusoma maneno yale, yani mpaka simu ikamdondoka mikononi. Male alipoona vile, akajua hata mwenzake naye katumiwa ile video, ndio maana akashtuka. Ilibidi aitoe simu yake, lakini safari hii alionyesha wazi kutetemeka kwa uoga. Kila mtu alibaki na tatizo lake, alishindwa kumweleza mwenzake kilichotokea kwenye simu yake jamani. Waziri Kada yeye alikuwa zake kwenye gari pamoja na mawaziri wengine wakiwa mbele kabisa. Aliumia sana kumwona rafiki yake ambaye wamekuwa wakishirikiana naye katika mambo mbalimbali, na ndio hivyo alikuwa akielekea kupumzika katika makazi yake milele jamani. Alikumbuka kuwa ni Waziri Abasi ndiye aliyempa ujanja hadi yeye kuweza kuwa waziri mpaka sasa hivi. Ni mengi mno waliofanya pamoja, hivyo msiba huo umemgusa kwa kiasi kikubwa sana yeye. Familia ya waziri akiwemo mke wake na watoto wake wawili waliokuwa kwenye gari, msafara ukitembea taratibu kuelekea makaburini.
Muda wote mke wake na marehemu alikuwa ameshikwa mkono na mwanae wakiwa wamekaa nyuma ya gari wakitazama mbele kwenye gari lililobeba jeneza la marehemu. Muda wote huo Lee pamoja na Raya walihakikisha usalama ndani ya eneo hili unakuwa vizuri kabisa. Raya alikuwa akiangaza macho yake huku na kule, akishuhudia askari wengi sana wakiwa wametanda kila sehemu ya njia ambazo msafara ule ulikuwa ukipita. Alifahamu kwamba dada yake atafika sehemu hiyo kufanya jambo lake, lakini kwa ulinzi uliopo siku hiyo, hata yeye alishtuka kidogo na asijue njia gani atatumia ndugu yake ili atimize kile ambacho amepanga kukifanya siku hiyo. Kwa Lemo akili haikuwa tena kwenye kuzika. Mara baada ya kusoma ujumbe ule, kila kitu kwake kilivurugika sana na kuona siku hiyo ni mbaya kwake jamani. Ilibidi amgeukie mwenzake alikuwa kimya toka ujumbe ulivyoingia kwenye simu yake. Mare, nimetumia ujumbe hapa. Naogopa rafiki yangu, aliongea Lemo kwa sauti ya chini ili dereva asiweze kusikia anachoongea. Hata mimi naogopa pia. Nimetumia ujumbe hivyo hivyo. Sielewi inakuwaje hapa. Na hili swala naona kila mtu ajitetee tu kivyake mwenyewe, maana hakuna jinsi, aliongea Male akijua ndiyo ile video iliyotumiwa, akizidi kumtia hofu mwenzake kutokana na hakuna msaada kwa mwenzake, maana hata yeye pia alikuwa ametumiwa ujumbe huo uliomfanya waamini wote wawili watauliwa siku hiyo. Aliamua kufumba macho yake tu na kushusha pumzi ndefu apate kuondoa uoga alionao muda huo. Baada ya dakika kadhaa alifumba macho yake na kujipa ujasiri. Alinyanyua simu yake na kuamua kumpigia yule mtu aliyemtumia ule ujumbe. Simu ikawa naita. Aliye naye alikuwa amejichanganya na raia wa kawaida kabisa. Hata aliamua kubadilisha mavazi yake na kuonekana ni mtu wa kawaida, lakini kwenye sura yake hakutaka kumweka ndugu yake mahala pabaya, japo naye alikuwa yuko hapo. Hivyo alivaa sura nyingine kabisa ya bandia, akiwa anatazama magari ya viongozi na watu mashuhuri nchini yakiwa yanasindikiza msiba huo makaburini. Alipata kusikia simu yake inaita na alipotazama alitambua namba hiyo, akaachia tabasamu tu. Aliweka foni masikioni na kupokea ili apate kumsikia aliyopiga. Hello, hello, aliongea Lemo akisikilizia sauti itakayotoka, lakini alishangaa kuona hajibiwi. Ilibidi aongee kile anachotaka kusema. Okay, nilikuwa nahitaji kuonana mimi na wewe. Unipe maelekezo wapi na kupata, kisha tuonane tuongee. Nakuomba sana, aliongea Lemo akijisalimisha mwenyewe kwa Alia baada ya kuona kinachotaka kutokea ni hiki anachoshiriki kumzika mwenzake. Simu yake ilikatwa bila kujibiwa lolote ile, hali iliyomfanya abaki kushangaa sana Lomeo. Vipi? Unataka kuonana naye? Amekujibu vipi? Alijibu kwa mkupuo Mare akiwa anamtazama mwenzake. Unaongea kuhusu nini wewe? Hebu kila mtu afe na msalaba wake kwenye maisha yake. Si umeshasema kila mtu ajitetee mwenyewe? Sasa wauliza nini tena? Hebu niache huko. Aliongea Lemo akiona anazidi kumchanganya. Muda mfupi uliingia ujumbe tena kwenye simu yake na aliufungua haraka kuusoma. Alipewa maelekezo wapi waweze kufika ili wakutane, aeleze lengo lake. Alipoona tu hivyo moyo wake kidogo akapatwa na amani, kuona huenda akikutana naye atapata kumwelewesha wakamalizana hata kwa malipo tu. Aliamua kutulia sasa, akitambua na safari ya kumuona huyo mtu. Lakini kitendo hiko Male alichukulia tofauti kabisa. Alitaka kufahamu mwenzake anataka kuonana naye na mtu huyo ili waje. Alikamata simu yake na kumjulisha kijana wake mmoja ambaye anamtumia kwenye kazi zake. Chukua vijana wenzio kama watatu hivi, mkae sehemu karibu na makaburi. Nipo na mwenzangu hapa Lemo. Nahitaji akiondoka tu makaburini, mfuatilie kwa nyuma. Kuna mtu anaenda kuonana naye. Nataka mnijulishe, ikiwezekana mmalize huyo mtu. Aliandika hivyo Male na kuituma meseji hiyo kwa kijana wake wa kazi, kisha naye akatulia. Baada ya muda kupita, waliweza kufika makaburini. Watu walianza kushuka kwenye magari yao, ikiwemo familia ya marehemu, wakiongozwa na baadhi ya viongozi wakiwafariji. Waziri Kada alikuwa sambamba na familia ya rafiki yake, wakiwa wanaelekea sehemu ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kupumzisha mwili wa Waziri Abasi. Inspekta Ali alikuwa makini sana na vijana wake, wakiangalia pande zote kuhakikisha usalama eneo hilo ambalo lilitawaliwa na viongozi wakubwa wa nchi. Raya alivyoona hadi muda huo kumepoa, hakuna kilichobadilika, aliamini dada yake ameshindwa kutokana na ulinzi mkubwa ulioimarishwa sehemu ile. Alibaki tu kuwatazama wale matajiri walioshiriki msiba huo na kukumbuka kifo cha wazazi wake. Alimwona Hamza akiwa amevalia suti yake nyeusi, huku pembeni akiwa na walinzi wake waliokuwa wanamlinda. Aliwaona wale wote ambao walishiriki katika kusababisha ajali iliyowamaliza wazazi wake jamani. Hasira zilimpanda na kutamani kufanya jambo, lakini nafsi ilisita kwa kuwa wapo sehemu ambayo ina ulinzi mkubwa sana.
Hamza alipotua jicho lake pembeni tu akapata kuona sura ya Raya akimtazama na mwishowe akatazama pembeni. Jamani, alishangaa sana kumwona msichana huyo akimwangalia vile, lakini hakutaka kuumiza akili yake katika kulitafakari hilo. Aligeuka na kuendelea kushiriki katika ibada ya mwisho ya rafiki yake. Romeo hakuona umuhimu tena kuendelea kushangaa msiba wa mwenzake. Alitambua akifanya mchezo, hata yeye watu watakuja kwenye msiba wake kama hivyo. Aliamua kugeuka nyuma na kuanza kuondoka mwenyewe bila kujali hata mtu. Mali alibaki kumtazama tu, wala hakutaka kumwangalia kabisa, akijua kuna vijana wake alishawaandaa wataifanya kazi hiyo. Lakini Raya alipata kumwona tajiri huyo akiondoka zake, tena akionyesha kuwahi mahali. Aliachana naye na kuona ipo siku yake tu ataangamia. Alifika barabarani na kuchukua teksi. Hata alipopanda, alimpa maelezo afike sehemu ambayo ameelekezwa na Alia. Ilikuwa ni nje kidogo wa mji ambao wapo sasa. Wale vijana walikuwa pembeni na gari lao. Waliona ile teksi iliyoondoka na wao waliwasha gari yao na kuanza kulifuatilia kujua wapi anaelekea Lemo. Njiani Lemo aliweza kumtumia ujumbe Alia ya kwamba yuko njiani anakaribia kufika eneo hilo. Hakuweza kujibiwa kwa wakati hadi alipokaribia eneo la tukio. Akapata ujumbe ukimweleza aweze kuingia kwenye jumba moja ambalo linaonekana kuwa peke yake. Ilibidi amsimamishe dereva wa teksi na kuweza kushuka, kisha akampatia pesa yake kama nauli ya kumfikisha hapo, na gari hiyo ikageuza zake. Aligeuka kutazama nyumba ile, ilikuwa imejitenga, na moja kwa moja akaanza kupiga hatua kuifuata nyumba hiyo. Wale vijana wa Male walikuwa ndani ya gari wameliweka nyuma kabisa, wakiwa wanashuhudia Lemo akisogea kwenye nyumba ile. Walitazamana na kuona ndio muda wa kazi. Hivyo wakapaswa kujigawa kusogea kwenye lile jumba ili kujua kipi kinachoendelea. Walikuwa ni vijana wanne, na hivyo waliamua kujigawa wawili wawili kuhakikisha wanafika pale. Walipita kwa nyuma wawili na wengine wakaja kwa mbele. Walikuwa wakitembea kwa machale, kila mtu akiwa anatazama kule wanapoelekea. Muda mchache tu wale waliopita nyuma, mmoja wao alipata kusikia kitu kimemchoma shingoni. Alipeleka mkono wake kushika sehemu hiyo. Alishangaa sana kuona sindano ndogo imezama shingoni. Ilibidi akichomoe na kukitazama, na huku mwenzake akipiga hatua kuelekea mbele akiwa makini kabisa. Yule jamaa alibaki kushikilia ile sindano kwa sekunde chache tu, akajikuta mwili wake unakosa nguvu ya kusimama. Alidondoka chini kama mzigo na papo hapo akapoteza maisha. Mwenzake hata bila kujua alikuwa kinyata kuelekea mbele, lakini alishangaa kuona utulivu umezidi wakati walikuwa wakitembea wawili. Ilibidi asimame na kugeuka nyuma kumtizama mwenzake, lakini alishangazwa na ngumi nzito ya pua iliyomfanya adondoke chini kabisa na kuanza kuugulia maumivu. Taratibu alinama chini na kumtazama kijana huyo. Alitoa sindano yake aliyoshika kwa vidole vyake viwili na bila kuchelewa alimchomeka nayo shingoni yule mwingine pale chini, kisha akamnyanyua. Alia alibaki kumtazama yule kijana akiwa na mateso mara mbili, kuugulia pua yake na kutaka kuichomoa ile sindano. Aligeuka zake tu na kuanza kuondoka kuelekea kule ndani ambako Lemo aliweza kuingia akitegemea kuonana na mtu ambaye ni muuaji. Lemo alifika mule ndani na kuona kupo kimya, hakuna dalili za mtu yoyote za kuweza kuishi mule. Alijaribu kuita mara kadhaa bila kusikia hata kelele za mtu mule ndani. Punde tu alishangaa kusikia mlango ukifunguliwa. Maskini ya Mungu, aliingiliwa na uoga sana baba huyo na kubaki kumtazama tu mtu huyo hadi alipomaliza akaweza kugeuka kumtazama Lemo akionyesha kuwa na uoga jamani. Alishangaa kumwona mtu ambaye ameficha sura yake kwa kinyago asipate kuonekana vizuri. Alia taratibu akaanza kumsogelea pale Lemo alipo akiwa mwenye uoga, naye akarudi nyuma taratibu. Nadhani ni wewe. Ndio wewe tuliongea kwenye simu? Aliongea kwa kutetemeka Lemo akiwa anamtazama mtu huyo asiyemfahamu. Nimekuja kusikiliza. Ongea, alisema Alia na sauti ikapenya masikioni mwa Lemo. Alishangaa kusikia ni sauti ya kike iliongea. Alijikuta ananyanyua kidole chake kumuonyesha. Ni wewe kweli tuliongea tukutane hapa? Aliuliza Lemo akiwa haamini kama ni mtu ambaye alikuwa akiwasiliana naye, mtu ambaye amekuwa tishio kwao na baada ya kuua wenzao kadhaa, kumbe mtu mwenyewe ni msichana. Alijikuta anapata hata nguvu kidogo ya kujiamini pale. Katika hali hiyo ya kujiweka sawa, alishangaa kuona msichana huyo akitoa bastola yake na kuikoki sawia, kisha kainyoosha kwa Lemo bila kupepesa macho, Alifyatua risasi moja kwenda kwenye mguu wa Lemo na ikapenya kwenye mguu wa Lemo. Maskini ya Mungu, alipiga kelele za maumivu na kwenda chini akiugulia maumivu jamani. Oh. Je, nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Muuaji. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jafari Mpole, nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia unaweza kutupata kupitia nambari zetu 0677 06 20 12. Simulizi hii na simulizi zingine zozote zile kutokea hapa Simulizi Mix ambazo unazijua, unaweza kuzipata chap kwa haraka kupitia application yetu inaitwa S-Mix. Hebu fanya kaipakua application hiyo kule Google Play Store ili uweze kuenjoy simulizi kali kutokea hapa Simulizi Mix. Unangoja nini sasa? Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kule YouTube ili uweze kufurahia simulizi zetu hodari, kwa sababu sisi siku zote tunagusa hisia zako. Ama nini? Tukutane katika episodi ijayo. Ciao.